Rate kubwa sana ya wanaume wanapata changamoto hii ya mkojo, na kila siku idadi ya watu imekuwa ikiongezeka. Si tezi dume tena. Je, ni nini? Kwa sababu mpaka vijana wadogo, vijana wa miaka 20, wa miaka 30 wamekuwa wakipata hii hali, au sababu ya tatizo hili kuongezeka kila baada ya siku. Moja, rate ya magonjwa ya zinaa imekuwa kubwa sana na wanaume wengi sana huwa wanashiriki tendo la ndoa na wanawake wenye maambukizi kama vile PID, fungus, miwasho au homono kuvurugika na kupelekea wanaume hawa kupata changamoto ya tezi, mkojo na maambukizi katika kibofu ya mara kwa mara. Lakini sababu ya pili, wanaume wengi sasa hivi wanatumia wanawake zao kinyume na maumbile. Automatically lazima hali ya mkojo itaongezeka na inaweza kupelekea tundu lako la uume kuziba au kupata shida katika tezi. Lakini pia namna ya ulaji, vinywaji vya vilevi, matumizi ya sigara pamoja na madawa inaweza ikawa sababu kubwa ya kuongeza hii hali. Unaweza kuchukua hatua sasa pale ambapo umeanza kuona unakojoa zaidi ya mara tatu nyakati za usiku, nguvu, hisia zako zinapungua, UTI hazikuishi, maumivu ya mgongo na kiuno, na kupata huduma bora kutoka kwa Madam Lailat kama nguli na tabibu bingwa wa changamoto zote za mkojo na afya ya tezi dume kwa ujumla. Unaweza kuchukua sasa hatua. Comment neno tezi dume ama nipigie ili niweze kukusaidia.